Kuna tukio lilitokea, kuna dogo alienda kufanya wizi kwenye duka la vito. Yule dogo alikuwa ni mtoto lakini alikuwa amevaa maski. Kwa wakati wanatoka, kuna askari alimpiga risasi. Alipompiga risasi, walivyoenda kumfunua ile maski, wakagundua kwamba ni mtoto mdogo ambaye maybe under 18. Lou akawa amemuuliza yule askari kwamba alikuwa ameshika silaha, akasema alikuwa hajashika silaha. Na kwa sheria za Marekani, askari haruhusiwi kufyatua risasi kama yule anayemshambulia hana silaha yoyote. Na kwenda kumfunua amegundua kwamba ni mtoto. Kwa hiyo Lou akaona kwamba hili tukio linaweza likamfukuzisha mtu kazi. Yule askari baada ya kuona kwamba hili tukio linaweza kumfukuzisha kazi, akaenda akachukua bastola yake, akaenda akamshikisha yule mtoto na kusema kwamba yule mtoto alikuwa na silaha. So Lou alivyorudi kule polisi akaenda akasema kwamba mimi niliona yule mtoto hakuwa na silaha. Kwa baada ya kutokea ile controversy kati ya yeye pamoja na askari wake, mkuu wake akasema kwamba anakuondoa kwenye hii kesi ya upelelezi. Kwa hiyo wewe beba makarabrashi yako ili uweze kuendelea na mambo yako. Hii kesi ya upelelezi achana nayo. Wakati jamaa ndo anabeba makabrasha ndo analetewa sasa zile DNA kwamba tumeshajua aliyefanya ile heist ya kwanza ni nani. So Lou sasa anaanza kufuatilia kutaka kumkamata Mike. So Lou anajua kwamba mhalifu wake ameshamjua ni nani na anatakiwa amfuatilie, lakini hawezi kumkamata pasipokuwa na vithibitisho. Kwa hiyo anatengeneza njama za kuweza kumkamata yule mhalifu ili aweze kumweka ndani. Anaungana pamoja na Laura ambaye ndo Halle Berry kuweza kujua kwamba heist jamaa ataifanya lini na wapi.